Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, matumaini yangu uko poa, na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imehappen hivi karibuni. Sasa bwana, siku ya jana ikumbukwe tu kwamba Baba Levo bwana alidondoka kule Zanzibar katika ile Zuchu ambayo ni show ambayo iliandaliwa na Zantel kule Zanzibar, ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Zuchu Homecoming. Na katika tamasha hilo basi ambalo limefanyika kule Zanzibar, Baba Levo naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kwenda kuperform on the stage. Na baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Baba Levo bwana alifanya interview na baadhi ya vyombo vya habari ambapo amefunguka mambo mazito kweli kweli, lakini vitu ambavyo amefunguka Baba Levo vimekuwa ni tofauti na vitu ambavyo vimetokea kwa mtu mzima RAYVANNY au Vanny Boy. So ni kwamba Baba Levo mwenyewe amedai kwamba RAYVANNY bwana na PAULA wana expect kupata mtoto hivi karibuni, kwa sababu ameshaanza kumuona PAULA kama vile ameanza kutematema vimate. Lakini sasa vitu ambavyo amevijibu RAYVANNY, kwa sababu wakati huo, wakati Baba Levo siku ya jana alivyokuwepo Zanzibar, at the same time RAYVANNY alikuwa yuko Kenya. Sasa Kenya kule RAYVANNY siku ya leo sasa amefanya interview na baadhi ya media kule Kenya na amejibu vitu ambavyo ni tofauti, yani kama vile amemkataa PAULA kwa namna moja au nyingine. Lakini kabla hatujafika huko, kumetokea gumzo ambapo kuna moja kati ya posti ambazo zimewekwa na PAULA mitandaoni kumuishi RAYVANNY birthday, ni kama vile amekopi na kupaste, yani amekopi somewhere alafu akaja akapaste akiwa kama vile anamuishi RAYVANNY birthday. Sasa watu wameshangaa kwamba kwa nini PAULA amemuishi birthday RAYVANNY kwa posti ya kukopi, yani caption ya kukopi, yani amechukua maneno sehemu alafu akaweka kama vile ya kumuishi RAYVANNY birthday. Maneno haya ni ya Kiingereza. Sasa watu wakawa wanajiuliza inakuwaje PAULA amekuwa kama vile anakopi maneno sehemu fulani anakuja na paste pale, ajui Kiingereza kwa vile amekimbia shule au vipi? Sasa ngoja nikusomee moja kati ya posti. Kuna posti hapa imeandikwa kwamba on your special day. Huyu hapa, huyu ni mtu ambaye anafahamika kwa jina la Emily Cruz. Ameandika kwamba hii posti imewekwa tarehe 28 Agosti 2019, long time huko. Lakini sasa imeandikwa hivi: on your special day I pray that the ground you walk upon will forever bring you blessing. The sky above will forever release favor on you. The breeze around will forever blow peace. Happy birthday, my role model. Please, friends and family, join me wishing happy and a birthday and happy birthday. Ameandika hivyo alafu akaweka pale chini mami. Sasa the same thing, hiyo posti imepostiwa tena na PAULA tarehe siku ya leo kama kwa ajili ya kumuishi pia birthday RAYVANNY, ambapo yeye PAULA ameandika kwamba on your special day babe. Hicho ndo kitu ambacho amekibadilisha. Akaandika pale I pray the ground you walk upon will forever bring you blessings. Amecopy hiyo. The sky above will forever release favor on you. Copy. The breeze around will forever blow you peace. Kakopi pia. Happy birthday my Travis, akiwa anamaanisha kama vile huyu RAYVANNY ndo Travis wake, yani Travis Scott yule wa Kylie Jenner kule Marekani. So hicho ndo kitu ambacho ameandika hapo, hicho ndo kitu ambacho kidogo katofautisha. So watu wamemwandama sana PAULA, kwa nini amekopi? Ni kwamba hajui kuandika Kiingereza au vipi? Lakini tukiachana hiyo, tukirudi kwa mtu mzima Baba Levo, yeye amedai kwamba PAULA, ukiachana hiyo posti, maana hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend pia kuhusiana na PAULA siku hii ya leo. Lakini Baba Levo yeye ametrend pia baada ya kumzungumzia PAULA kuhusiana na issue ya kwamba kama vile ana ujauzito wa mtu mzima Vanny Boy, yani RAYVANNY. Sasa Baba Levo bwana amefunguka ya kwake, na yeye amedai kwamba PAULA amekuwa akitema akila vitu vya ugwadu ugwadu, na pia vile vile amekuwa akitema mate kuonyesha kwamba ana ujauzito.
Yupi tena?
Nimemwona Nimemwona PAULA ni kama ana kichefuchefu mara kwa mara, yuko anatematema vijimate.
huyu PAULA?
So, ambaye ni mjamzito. Umeona bana, sisi sio madokta, hatujampima lakini
Yeah, so hivyo ndo vino baba amefunguka, hivyo ndo vitu ambavyo amefunguka mtu mzima Baba Levo ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na RAYVANNY. Ukizungumzia Baba Levo na RAYVANNY ni watu ambao wako karibu kiasi kwamba wameshafanya collab takriban zaidi ya 4. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani wako karibu, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba RAYVANNY alishawahi kutangaza kwamba anataka kumuoa PAULA Lakini Baba Levo akamwambia kwamba aache kukurupuka, asifanye vitu kama mwendo wazimu, aende taratibu, asifanye vitu upesi upesi bini haraka. Sasa baada ya hayo yote kutokea, sasa hivi naona kama vile Baba Levo ameamua arudi tena kumshauri kama vile RAYVANNY aoe, baada ya kuonekana kwamba kuna viashiria vinavyoonyesha PAULA ni mjamzito, ana ujauzito wa RAYVANNY kama the way hapo ulivyomsikia. Sasa RAYVANNY naye pia kule Kenya amefanya interview, na katika interview ambayo amefanya RAYVANNY amefunguka vitu tofauti baada ya kuulizwa kuhusiana na hiyo issue ya ndoa, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanafahamu kabisa kwamba RAYVANNY bwana alitangaza kwamba anafunga ndoa na PAULA hivi karibuni, labda ni kwa sababu ya hiyo issue ya ujauzito, lakini kuna post ambazo zinaonyesha kama vile Kajala hakupendezwa sana na hiyo issue. Sasa RAYVANNY amefunguka pia na yeye kuhusiana na hiyo situation nzima baada ya kudai kwamba alitaka amuoe PAULA hivi karibuni, lakini imeshindikana kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa. Sasa hatujajua ni vitu gani, kwamba Kajala kazuia au PAULA mjamzito au kuna issue gani inaendelea, lakini RAYVANNY amekuwa akisita sana katika swala hili baada ya kuulizwa swali kuhusiana na kwamba je, ni lini atamuoa bibie PAULA Kajala, kwa sababu ni moja kati ya couple ambazo sasa hivi zina trend sana hapa town na watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia RAYVANNY kwa karibu, hususan na mahusiano yake hayo na binti wa Kajala Masanja, namzungumzia PAULA mwenyewe. So hebu msikilize kidogo hapa RAYVANNY.
When is the wedding?
Ya hapo ni kwamba RAYVANNY aliulizwa kwamba when is the wedding, akiwa ilikuwa yani inamaanisha kwamba lini ndoa yako, yani kati yake yeye na binti PAULA Kajala.
You said there's a wedding.
Yeah, but still loading.
Bado haijakubalika na wazee.
No, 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 no.
Yeah, so hapo kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba baada ya kuulizwa hivyo RAYVANNY ameonekana kama vile akigumizi, amekuwa anajiumauma ni sasa wakahisi kama vile labda hajakubalika, yani kwamba PAULA hajakubalika na wazee wake RAYVANNY, au kuna nini yani kinaendelea, kwa sababu amekuwa kama vile akipata tabu kujibu swali hilo, hajalijibu straight away. So RAYVANNY akaja akaelezea kwamba kuna vitu ni kwamba kuna vitu tu havijakaa sawa, na ndio maana mpaka leo hii atatangaza tena hiyo kuhusiana na hiyo tarehe ya ndoa yao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Hebu msikilize hapa RAYVANNY mwenyewe akiwa anazungumzia hilo.
Soon nitasema lini, sababu kuna vitu kidogo havijakaa sawa, so nimesogeza mbele kidogo. Yeah.
Ni nini unapenda kuhusu PAULA?
Sasa baada ya kusema kwamba atasogeza mbele, aliulizwa kitu gani ambacho anakipenda sana kuhusiana na mpenzi wake huyo, yani PAULA Kajala, yani yeye RAYVANNY ni kitu gani anapendezwa. Sasa hapa kitu ambacho mimi kimenishangaza ni kwamba yeye amedai kwamba uzuri wake ndio kitu ambacho anakipenda. Sasa hatujajua kwamba je, PAULA hana sifa nyingine, hana quality nyingine yoyote ile zaidi ya uzuri, na je, uzuri ndio sababu halisi ya kumuoa mwanamke? Tutajua hilo, lakini msikilize pia RAYVANNY baada ya kufunguka kuhusiana na hiyo issue ya kitu gani anachokipenda kwa PAULA.
She's pretty, yeah, intelligent.
When is the wedding?
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo amevijibu RAYVANNY kuhusiana na mpenzi wake huyo PAULA. Sasa ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na hii sakata zima ambayo nimekuelezea hapa. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha pia unatufuatilia au unatufollow kupitia Audiomack. Una search tu pale Drama TZ then tufollow pale. That's it, your boy is out.